Hilo swala mimi sitaki kulisikia. Hilo swala mimi sitaki kulisikia. Nakwambia. Mbona makabati imefunguliwa hapa sasa? Ah. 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 Pesa hakuna hapa. Pesa hakuna. Imeenda wapi pesa? Ah. Mbona pesa hakuna hapa? Kabati yote nimeangalia humu ndani. Hakuna pesa. Ah. Pesa imeenda wapi? Na simu yangu nayo. Na simu nilikuwa nimeacha hapa kwenye kochi. Haipo. Ah. Se. Ah. Nani sasa kaja kaingia humu ndani kuja kuchukua hii pesa? Hii pesa niliacha hapa.
Kwenye drawer zote natizama hamna pesa. Na simu naye hakuna. Sasa hawa vijana hawa wana masihara sana hawa. Sasa ngoja tutafanya jambo, hiyo pesa atairudisha mwenyewe, atairudisha mwenyewe hiyo pesa. Billahi minash shaitani rajim. Yasin, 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 Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, ala siratin mustaqim tanzilul azizir rahim, tanzilul azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون، فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب، وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين، وكل شيء أحصيناه في إمام مبين، وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
She, she wangu we. She, she samani bana. She, samani sana she wangu.
Samani ya nini?
Mwizi wako she.
Mimi mbona sijaibiwa bwana mundani? Mimi nipo mimi hapa, mimi nipo nasoma Qur'ani hapa. Mimi sijaibiwa kitu shi. Mimi nimeibiwa nini sasa? Mimi sijaibiwa kitu chochote. Mimi nipo hapa nasoma Qur'ani.
She,
Mimi siwezi kuibiwa bwana. Mimi nitaibiwa vipi? Mimi siwezi kuibiwa mimi. Mimi sijaibiwagi kizembezembe bwana. Mimi siwezi kuibiwa kizembezembe. Mimi nipo nasoma Qur'ani hapa. Sijaibiwa chochote mimi.
she wangu we. Samani sana wewe. Umeona nipo kama robot, sio mimi, yani maisha yangu unajua ile tamaa tu inaniuma.
Ah, hapana. Hapana, mimi sijaibiwa kitu humu ndani kwangu. Mimi kila kitu kiko safi kabisa. Hakuna mimi nilichoibiwa mimi.
She wangu, mimi nimekuibia she wangu. Unajua zilikuwa wapi hela she? She, she hela zilikuwa hapa she wangu hapa. Unaona she? Yaani hela zilikuwa hapa. Umeona ile?
Mimi hela zangu zipo hapo. Hakuna hela mimi niliyoibiwa hapa.
Mimi mwenyewe nikavuta hivi she wangu hivi, nikavuta mirungula ile nikachukua she wangu ndio hizi hapa.
Hela iko wapi iliyoibiwa?
Yaani she,
Hizo pesa za kwako, hizo pesa sio za kwangu mimi. Hizo pesa ni za kwako wewe, sio za kwangu mimi. Haiwezekani mtu aingie nyumbani kwangu mimi akaniibia. Mimi siwezi kuibiwa ovyo ovyo bwana. Hizo pesa ni za kwako wewe, sio za kwangu mimi.
She zimetosha she wangu. Za kwako wewe she wangu, mimi nimechukua hapa she wangu, nimechukua hapa.
Mimi hizo pesa sio za kwangu, hizo pesa za kwako wewe, sio za kwangu mimi.
Umeona? Hizi hapa, umeona? She, pesa za kwako she wangu, mimi nimekuibia, mimi nimekubali mimi mwizi she wangu. Umeona zile? Hii hapa dola 100 ya kwanza, dola 100 ya pili, dola 100 ya pili, ya tatu ya she, zimetosha hizi hapa she wangu, sijachukua hata 100 she wangu.
Hapana. Hizo pesa sio za kwangu mimi, hizo pesa za kwako wewe, sio za kwangu mimi. Mimi siwezi kukaa nikaibiwa. Mimi nimekaa hapa nasoma Qurani. Mtu huyo akaingia muda gani hapa nyumbani kwangu kuja kuniibia pesa zangu mimi? Kwa sababu haiwezekani. Nyinyi vijana, tatizo nyinyi vijana nyinyi. Nyinyi vijana mnajifanya mnakula mabange yenu huko, sijui mnakula nini, mnakuja tu katika majumba ya watu mnakuta mnavamia. Lakini mimi sio mtu wa mchezo mchezo, mtu kuja nyumbani kwangu kuvamia na kuchukua pesa zangu. Eh? Hilo swala wewe umeliona wapi? Sasa wewe kijana, nachotaka kukwambia, nisikilize kwanza. Hakuna. Usione unalia. Nisikilize kwanza. Nisikilize. Hebu nyamaza kwanza. Nyamaza. Nyamaza kwanza nisikilize. Nisikilize. Hebu nisikilize kwanza. Wewe kijana, nisikilize kwanza. Nisikilize.
Sikia she wangu.
Mimi nakwambiaje? Sasa nachotaka kufanya, Mimi sasa haya mapembe sasa utaondoka nayo.
Shehe, usifanye hivyo shehe.
Hayo mapembe utaondoka nayo.
Usifanye hivyo shehe wangu.
Hilo swala mimi sitaki kulisikia. Hilo swala mimi sitaki kulisikia. Nakwambia hayo mapembe wewe utaondoka nayo.
Shehe, shehe mtu wa Mungu, mtu wa imani. Shehe mtu wa imani.
Kama ulikuwa unajua mimi mtu wa imani, kwa nini utake kuja katika majumba ya watu kuja kuchukua kama unajua mimi mtu wa imani?
Da, kweli kweli.
Haya mapembe mimi nakwambia utaondoka nayo ili liwe funzo kwa watu wengine.
Da. Shehe, usifanye hivyo kweli nimekosea. Da, kweli mimi na tamaa. Ya, kweli mimi na tamaa hadi kwa shehe. Kweli mimi nina tamaa kweli kweli mimi. Da, shehe wangu. Nisamehe shehe wangu, mapembe yana uvipi shehe wangu?
Hayo mapembe utaondoka nayo kwa sababu nyinyi vijana mnavuta mabange yenu, mnaingia katika majumba ya watu, mnachukua mali za watu. Hayo mapembe sasa mimi sikusamei, haya mapembe utaondoka nayo.
Shehe, angalia jinsi nilivyo shehe, ukiniongeza mapembe shehe itakuwaje shehe? Angalia jinsi nilivyo shehe wangu, unaona niko kama robot fulani sana, mapembe tena shehe wangu, mimi nimekuibia kweli eh. Nimechukua humu shehe wangu.
Hata kama itakuwa umechukua humo, hata kama utakuwa umechukua humo.
Kweli hizi hapa ni dola, hizi hapa shehe wangu. Hizi hapa shehe, sijapunguza hata 100 shehe wangu, hizi hapa yani zimetosha kabisa, hizo hapo shehe wangu. Zote shehe wangu hizi hapa, sijapunguza hata 100 shehe wangu. Ndugu nisamehe shehe wangu eh. Shehe wangu kweli mtu wa Mungu shehe wangu. Da, shehe, kuanzia leo shehe wangu mimi nitaanza kufanya ibada shehe wangu. Kuanzia leo mimi nitaanza kufanya ibada shehe.
Nyinyi vijana mnakula kula mabange yenu huko. Unafikiri kila mtu ni mtu wa mchezo mchezo tu? Ha? Unafikiri wewe kila mtu ni wa mchezo mchezo tu? Sisi mashehe inapaswa tuogopewe na tuheshimiwe.
Sawa.
Lakini wewe unatoka huko tu, kila nyumba unavyofikia inaingiliwa ingiliwa ovyo ovyo.
Hamna shehe.
Sasa hili ndio litakuwa funzo, au wenzako wote utaenda kuhadisia.
Sawa.
Mimi sio mtu wa mchezo mchezo wa kunichezea chezea.
Kweli niamini shehe wangu.
Pesa zenyewe mimi nimetumiwa ni muda tu nifanyie mambo yangu mengine. Sasa wewe unakuja unaingia katika nyumba yangu, unachukua pesa zangu,
Kweli tamaa
Yaani unachukua pesa zangu pasina idhini yangu. Sasa hili ndio itakuwa mwanzo na itakuwa mwisho. Wewe utaenda kuwatangazia au wenzio kwamba mimi sio mtu wa mchezo mchezo,
kweli shehe wangu. Da, kweli shehe wangu. Kweli kabisa shehe wangu. Da.
na sitaki kusikia tena siku nyingine unakuja hapa kwangu unafanya vitu kama hivi.
Sawa.
Na nikikuona siku nyingine, hayo mapembe yako ambayo nimeyatoa yatabaki na wewe, hayo mapembe yako kuanzia hapo ulipo mpaka kufa kwako.
Shehe, mimi nimejifunza sirudii tena shehe wangu.
Nyinyi vijana mnakuwa yani hamfai kabisa. Unajikuta kwamba wewe una mwili lako likubwa, basi hilo mwili lako likubwa ndio wasumbue watu.
Hizi hapa shehe wangu.
Hilo ni mwili lako likubwa ndio wasumbue watu.
Hapana shehe wangu. Nimejifunza jambo. Kwa mimi hivi shehe, kwa umri wangu kama jinsi nilivyo hivi. Hivi naweza kweli nikaanza kweli kuswali kabisa mimi kweli inawezekana?
Kwa nini siwezekani kuswali?
Kweli.
Kwani wewe umemkosea Mungu kiasi gani mpaka ukashindwa kuswali wewe?
Mimi naogopa watu mtaani watanisema sana, watasema yule amejifanya na swali swali shehe wangu.
Hakuna, hakuna kitu kama hicho, hakuna.
Kweli.
Mungu
Kunaweza kabisa nikaanza kuswali na mimi sasa Qur'ani sijui, naweza nikaanza kujifunza kweli nikaelewa kweli shehe wangu.
unaanza kujifunza kabisa na unaelewa kabisa hilo, ondoa shaka.
Kweli kabisa.
Kama ukiwa na nia na ukiwa na ikhlasi kabisa katika moyo wako, Mungu anasamehe yote ambayo ulikuwa unayafanya kuanzia hivi sasa. Kama umeamua kutubu, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubia kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli, wewe kijana, basi Mungu atakusimamia na atakuelekeza katika njia yake sirata mustaqima.
Naam.
Sawa kijana?
Naam.
Kwa hiyo hiyo tabia sio nzuri.
Kabisa. Shehe, kuanzia leo mimi naanza kufanya ibada shehe wangu. Yaani ya makorokoro wote mimi.